Amefanya nini?
Hilary ameitisha kikao nyumbani, yeye hataki kwenda, anasema eti ana kazi nyingi za kufanya.
Jacob.
Yaani mama, tokea Michael apotee nyumbani, hajatia hata mguu kuja kutufariji. Hiyo ni sawa mama?
Ila mbona mimi nimeongea na Hilary kwenye simu mara nyingi tu.
Simu? Simu inatosha. Ina maana hata mimi nikiwa mahututi kitandani utanipigia simu kunipa pole?
Wewe si mama yangu, nitakuja kukuona.
Na Jennifer je, sio mkeo?
Ni mke wangu mama.
Na familia yake sio familia yako?
Ni familia yangu pia.
Mwanangu ataenda kwenye kikao, na ole wako nikusikie hujaenda kwenye kikao, utanitambua. Ole wako Jacob.
Babu, funguo hii hapa. Sasa chumbani kwetu tulikuwa naenda kufuata nini?
Wewe unaniuliza ili iweje? Eh? Mama Hilary, hebu msikize huyu mkweo huyu anachokiongea hapa. Ananiuliza eti kwa nini anataka kuingia chumbani kwao.
We, mume wangu ana haki ya kuingia chumba chochote anachotaka kuingia. Hii nyumba ni ya mwanawe.
Alafu cha kustajabisha basi mlango wenyewe pia akaufunga.
Mlango umefungwa.
Funguo hizi hapa.
Wewe, kwa nini ufunge mlango wa chumbani kwenu?
Sasa nalinda mali zisije zikaibiwa.
Kwa hiyo sisi wezi.
Haswa.
Mama, ni utaratibu wetu wa kufunga mlango. Mbona siku zote huwa tunafunga?
Mimi nimesahau faili. Kwa hiyo mbona mlango umefungwa?
Mke wangu, unajua umenishangaza sana leo. Kwa nini umechukia sana leo?
Ulitaka nifanyaje? Nichezea mapiano? Jacob kaacha boxer nje ya chumba chake anacholala na mkewe, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Mbona sikuingia na udi asubuhi na umaindigi kama hivi?
Ndio unanipa taarifa hivyo kwamba ukiondokaga wewe unazivuaga huko. Ila nishukuru Mungu tu ukirudi wewe unakumbuka kuzivaa, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Si mambo madogo tu tunayamaliza mke wangu.
Mambo madogo. Mambo madogo kuacha boxer nje ya nyumba yako. Utanipeleka ulipoiacha boxer, nimekwambia Jacob.
Nimeiacha chooni kazini hivi, nilikuwa najisaidia nikasahau.
Hivi Jacob unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Zezeta lako kwamba unaweza kunifanya vyovyote vile unavyojisikia wewe, si ndio? Utanipeleka ulipoiacha boxer nakwambia. Na nitakulipizia.
Kwa hiyo unamaanisha utarudi na wewe bila nguo hapa nyumbani au?
Tutajua hapo hapo na utajuta kuishi na mimi.
Wajeni, tusitishane. Tusitishane maisha Jeni. Nimekwambia boxer nimeacha kazini chooni. Nikienda nikirudi nitarudi nayo.
Mlango wetu hatufungi. Kwa nini umefunga?
Bwana wewe, mkeo ametutuhumu hapa.
Tena akasema kwamba sisi ni wezi. Tumeiba saa zako mbili za kifahari.
Ndio maana kafunga mlango hii tusiibe tena.
Mama. Mama, saa ngapi mimi nimesema nyie ni wezi?
We, ukunifuata sebleni pale. Ukaniambia kwamba saa za Hilary mbili zimeibiwa. Kwa hiyo turudishe kabla hujatusearch.
Mama, muogope Mungu jamani. Muogope Mungu mama yangu.
Yaani kanikuta mimi nimesimama hapa. Akaanza kunifokea. Huko unakwenda wapi? Kwa sauti ya juu kweli ya ukali. Huko unakwenda wapi? Unataka kuiba tena sio mara ya pili. Yaani mimi mwizi.
Baby, wazazi wako ni waongo. Mimi siwezi kuongea vitu kama hivyo. Baby, wazazi wako ni majoka hawa.
Sylvia, kelele.
Wazazi wangu, naomba mnisamehe. Mnisamehe bure mimi. Matatizo ya mke wangu nimeyaona, nitayashughulikia, nitamkanya na naahidi ili halitajirudia tena. Lakini kwa sasa naomba tu nyie mkapumzike tafadhali. Baba, tusamehe sisi.
Na uchungu sana.
Usilie mzee wangu katupa laana bure. Naomba tu mkapumzike. Mimi nitalishughulikia hili na waahidi. Nisamehe tu. Nitalishughulikia baba. Nendeni mkapumzike. Fungua chumba hapa.
Baby, nisikilize mume wangu, nisikilize. Mimi kosa langu ni kweli kufunga mlango. Ni kweli kabisa nakiri kosa langu, mimi nimefunga mlango. Lakini nimemkuta baba alikuwa anafungua hapa.
Nilivyotoka hapa nilikwambia nini? Sikukuonya wewe usifungue domo lako. Sikukuonya usiwaulize chochote. Nilikwambia tena, nilikusii sana usiwaulize chochote. Watakugeuzia kibao, watasema umewaambia wao ni wezi. Haya, kiko wapi?
Baby, mimi naomba unisamehe. Nisamehe sana. Sirudii tena mume wangu.
Sylvia, nilikuonya. Nishakwambia hawa ni wazazi wangu na wajua mimi. Kwa hiyo nisikilize napokuambia kitu chochote kuhusiana na wazazi wangu. Ikifika hatua tunaishi na wazazi wako, na mimi nitakusikiliza wewe kuhusiana na wazazi wako.
Nisamehe baby.
Sylvia, acha kubatwa na wazazi wangu, hasa hasa mama yangu.
Nisamehe.
Wanikosea sana, maanake kila siku mnaniweka kati yani. Sijui nijiweke wapi, kwa mke, kwa mama. Mnanichanganya, mtaniua mapema mimi.
Kwa mke. Je, nimekumisi.
Hey, mkaka wangu Azizi, mbona leo unipigia simu mchana?
Pesa ya chakula inakaribia kuisha.
Okay, usijali, ninayo. Sema niko busy kidogo, nitakutumia baadaye.
Asante, nakupenda sana mke wangu mtarajiwa.
Nakupenda pia mpenzi wangu mzuri. Malizia basi hiyo PhD yako baba, tuje tuonane.
Mrs. Dr. John Tamba.
We. Baadaye basi baby, maana na kazi kidogo.
Hivi, uliniambia unakaa mitaa gani?
Kwa tumbo. Unataka kunifanyia surprise au?
Nikikwambia nitakuwa nimeharibu. Kazi njema mama watoto mtarajiwa.
Oh my God. Yaani hapo ulivyoongeza tu mayai tumboni tumerukaruka. Sorry baba. Baadaye basi baby. Okay, nakupenda. Okay.
Mwanamke mchafu utamjua tu. Mpaka sikie kuna wageni ndo anaanza kupambana na dekio.
Afu mama, asubuhi yani umenichenjia vile jamani. Yaani umenibadilikia utafikiri hujawahi kuniona.
Hebu acha visa wewe mwanamke wewe.
Afu kwanza nataka kuuliza, hivi mama, hivi uongo umeanza utotoni au umezaliwa nao?
Kwa hiyo unaanza kunitukana sasa.
Ah, mama nakutania bwana.
Unanitania mimi mtani wako? Ukibahatika naweza nikawa mkweo.
Mama, nikwambie kitu. Ah, kwanza mimi niko gado saizi. Yaani niko strong kweli kweli. Alafu kitu kingine, hivi ushasikia wale wakwe fulani hivi ambao kipindi cha karibia ndoa, yani wanajishusha, wanakuwa wakwe wazuri, lakini ndoa ikipita tu wanabadilika. Yaani wakali sijui nini. Sasa wako ndo mimi.
Sasa hayo maneno hayo Ungeyaongea mbele ya Hilary ili aone na kujua balaa analotaka kuliingiza ndani ya familia. Maana mimi kila ninaposema naonekana mbaya.
Mama bwana kutania, he, hata utaniwi.
Huyu ni nani? Diana.
Sema.
Diana, kuna message ambayo imeingia hapa sielewi.
Na bosi wako au?
Sio kutoka kwa bosi, ni namba mpya eti.
Unasemaje huo ujumbe?
Imesema nyumbani kwako napajua. Sura yako naijua. Gari unayoendesha naijua. Usithubutu kwenda polisi.
Asije kuwa Bitambo huyo.
Bitambo anaweza kaniandikia message kama hiyo? Diana, mimi sidhani ni Bitambo. Mimi nahisi kama ni mjomba. Diana, naogopa.
Sema nini Sofia? Usiogope. Mimi ninachoamini siku zote mtu ambaye anakutumia message basi anakuogopa. Angekuwa yeye ni mjanja au akuogope basi angekufuata wewe uso kwa uso. Kwa nini anatuma message? Ndio nakwambia hivyo. Tena nimekumbuka, fanya haraka ukanifuatie balo langu la mtumba. Maana mzigo mpya umeshashuka leo. Achana na habari za mjomba saizi.
Diana, mimi kuhusu nguo najua bana. Wewe unaongea vitu gani saizi? Nakwambia kuna mtu ambaye ananitishia maisha, ananiambia mambo ya nguo, najua naenda. Ah.
Jamani, karibuni sana. Sawa. Ndio. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa ajili ya kikao kifupi hiki. Naona familia zangu zote mbili tumejumuika. Karibuni sana wapendwa.
Sisi tunashukuru sana kwa kutuita mwanangu.
Ndio baba.
Maana nimekuwa nikikusumbua sana kwenye simu.
Ah, no, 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 no. Ule sio usumbufu babangu. Ule sio usumbufu kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia hili swala la mdogo wangu kupotea. Kwa hiyo nawashukuru sana kabisa.
Bila kushukuru baba.
Ah, mama kweli lazima kushukuru maana mmejitolea sana. Ya, lakini pia niwape taarifa njema ni kwamba jana usiku nimewasiliana na Michael. Ndiyo mama. Nimewasiliana na Michael na tumechati kwa muda mrefu sana. Na kitu cha msingi ni kwamba amesikitika kwa namna alivyoondoka nyumbani pasipokuaga na ameomba radhi, lakini pia ameahidi kwamba atarudi nyumbani. Ya, kwa hiyo tunategemea ndani ya siku mbili tatu hizi tutakuwa pamoja naye. Jambo la msingi lililonifanya niitishe kikao hiki, nilikuwa naomba baraka zenu wazazi wangu, ili niweze kubariki ndoa yangu mimi na mwenzangu, tuibariki ndoa yetu kesho kutwa. Lakini pia nitangulize samahani kwa sababu baada ya kubariki ndoa hapatakuwa shughuli yoyote kubwa, hapatakuwa kitu chochote. Yaani tutabariki ndoa, Kutoka pale kila mtu ataenda nyumbani. Ya hapatakuwa sherehe yoyote ile. Hilo tu ndo nilitaka kuomba kwenu, na kwa kuzitazama nyuso zenu tu naona kwamba hili jambo limepita, na nishukuru kabisa kwa baraka zenu, kwa sababu tunashukuru sana jamani, na karibuni, mjisikie huru, hapa ni nyumbani.
Ila hivi tangazo la kupotea kwa Michael lilisponsor?
Yeah, sure. Nililisponsor na limeangaliwa zaidi ya watu 20,000 hivi.
Okay, safi.
Limeenda.
Sasa nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Tengeneza lingine afu tangaza dau.
Dau? Kwa nini?
Tangaza hela mzee. Tangaza maokoto. Kwa atakayempata Michael atapata hela. Kuna mijamaa ina njaa huko mtaani, hawana kazi ya kufanya, hizo ndo kazi zao. Kwa hiyo tangaza maokoto, utaletewa hapo Michael mapema tu kesho asubuhi.
Wazo lako ni zuri na linanivutia sana. Sema wasiwasi wangu ni mmoja. Naweza nikafanya hivyo kisha Michael akaona hilo tangazo akakasirika, akachukia, akaamua kujificha zaidi. Huoni kama tutakuwa tumempoteza?
Akaacha kuendeshwa na matineja bwana. Eh? Mtoto mdogo yule. Fanya maamuzi ya haraka, utaniambia kesho tunaletewa hapo.
Okay. Anyway, nitafanya. Maana angekuwepo kanisani ingekuwa poa sana.
Hivi ila tunatamani sana ndoa eh?
Sure. Sana, sana, sana. Sana, japo ninajua kwamba hakuna jipya. Hakuna jipya kwa sababu Sylvia nimeshakaa naye zaidi ya miaka 2, unajua. Kwa sidhani kama kutakuwa jipya.
Kaka, mapya yapo. Mapya yapo tena mengi sana.
We, kama
unaweza kuamka tu asubuhi ukakutana na swali kutoka kwa mkeo. Ehe, box umevulia wapi?
Eh? Yako, najua ni shemeji yangu na unajua ndoa yako ni ndoa ya dada yangu. Kwa hiyo hivi unavyoniambia, na pia nisije nikajua mambo ya ndani kwa dada yangu, najua haitokaa sawa. Kwa hiyo hebu tuachie hapo. Bwana, tuongee baadaye. Sawa sawa. Basi baadaye.
Sasa bi mkubwa, mimi naomba tuonane kesho kutwa. Sawa?
Tunavaa nguo zile zile.
Mama, sasa mnataka kuniambia tena niwashonee nguo nyingine, sasa mimi hela naitoa wapi?
Alafu ile siku tumepoteza dili lingine ujue.
Tulikuwa na dili la kulia msibani lakini tumesitisha kwa sababu ya kwako wewe.
Basi yaishe. Nalipa, nitalipa basi.
Asante.
Naombeni siku hiyo mje na gari. Tena hakikisheni mnakuja na gari nzuri. Ndio, msije mkanishusha hadhi mimi.
Sasa tukija nayo gari utalipia wewe?
Sawa, nitalipa.
Basi sawa, tutakuja na gari.
Hakikisheni ni nzuri.
Yaani usijali. Yaani nyinyi ndio matajiri watoto mnaotakiwa hapa mjini.
Bitambo, Hiki kijora si ni changu?
Kijora gani?
Bitambo, hicho kijora ambacho umekivaa sio kijora changu. Kijora ambacho kilipotea
Kumbe unamaanisha hichi. Ndugu yangu mimi nimekiokota kwenye kamba, ndio maana mwana nimekivaa mwilini.
umekiokota kwenye kamba. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba siku hizi huku ndani Bitambo kamba zetu zimekuwa ni jalalani, mtu unaokota tu kitu cha mtu.
Bwana wewe usinisumbue, achana na mimi, umesikia? Nafikiri umenielewa, usinisumbue akili yangu.
Nisikusumbue. Hapo mimi nimekusumbuaje? Mimi sinaulizia kijora ambacho umekivaa, kijora ambacho ninakijua mwenyewe, kijora ni kipi hata sijakivaa muda mrefu umeshakichakaza. Kweli jamani?
Sasa nisikilize kwa makini maneno kwamba hivi. Kiendacho kwa mganga akirudi, kijola sikupi, chochote unachokiona mwanamke ulichokiamua fanya.
I say.
Haya imekuwaje tena? Haya mambo yameanza lini? Wakati siku zote kila mtu anapiga domo mlangoni kwake. Lakini nyinyi mmeingia kati. Ina maana mko tayari kuzipiga, si ndio?
Eh?
Eti eh? Piganeni. Piganeni.
Wizo, sasa hii lipstick ni ya nude, sio nyekundu.
Sawa.
Sasa ngoja nikuletee uone kwanza.
Haya.
Sivyo? Hii boksa nyekundu ni ya nani?
Yajayo kwenye siri.
Bitambo nitakushtaki. Nitawashtaki leo wote.
Kwa sababu kitu nitakachomfanya kitakuwa cha kiroho mbaya, hakijawahi kutokea kwenye hii dunia tuliyopo, iliyopita na itakayokuja kama itakuja.
Sasa kwa nini usimwambie ukweli Hilary? Kama nguo ni ya Deo.
Wizo, najua kabisa Gerald asingenielewa kwa sababu angeshangaa ni kwamba mimi nguo za shemeji yake kwa nini nazifua.